Ratiba yetu hapa, tamkaribisha Baba Rekta kwa ajili ya utambulisho na pamoja na neno fupi. Baada ya hapo tutapata baraka na kisha tutakuwa na picha ya pamoja. Na baada ya hapo mapadre wataenda kubadili mavazi, kutoa mavazi ya misa, na wakati huo basi utakuwa ni wa tuseme mapumziko kwa dakika kama 10 hivi, na kisha tutarudi tena hapa kuendelea na sehemu ya pili ya siku yetu hii ya leo. Basi kwa nafasi hii napenda kumkaribisha Baba Rekta kwa ajili ya utambulisho. Baba, karibu.
Kristo tumaini letu. Kama alivyosema Baba Mamboleo, kweli tunapaswa kumshukuru Mungu, na leo ni siku ya furaha. Furaha kwa sababu ni sherehe katika seminari yetu, pamoja na kuwapongeza hawa wapendwa wetu, vijana wetu, lakini ni sherehe ya wazazi. Tunakutana na wazazi na watoto, inakuwa familia nzima. Sisi wote ni familia moja tuliokusanyika hapa, tumekuja kumwambia Mungu asante. Kumbe tunapaswa kumshukuru Mungu wakati wote. Na ninyi wapendwa wetu, hongereni sana kwa kufikia siku hii. Tuwapigie makofi watoto wetu. Nimepewa jukumu moja tu la kutambulisha mababa tuliokuwa katika adhimisho la sadaka ya misa takatifu. Najua wengi wetu tunawafahamu, lakini basi kwa faida ya wachache ambao ni mara ya kwanza kufika, nipende kuwatambulisha kama ifuatavyo. Tunaye Mheshimiwa Baba Paroko wa parokia yetu ya Mtakatifu Benedikto wa Abate hapa Visiga, paroko wa Visiga Father Henry Kanyau. Tunaye Baba Gerard Kamina ambaye ni msaikolojisty ambaye anawasaidia vijana wetu katika malezi na makuzi, sio vijana wetu katika seminari hii, lakini katika jimbo zima anawasaidia vijana sehemu mbalimbali kwenye mashule yetu. Tunaye pia katika adhimisho la sadaka ya misa takatifu. Cha pekee zaidi, Baba Kamina pia ni product ya Visiga kama alivyo Baba Makubi. Tunaye Baba Mamboleo ambaye ni mlezi na mwalimu katika seminari yetu, ambaye pia ni MC wetu katika shughuli kama hizi. Tunaye Baba Innocent Biemelwa, baba wa kiroho wa seminari. Baba, karibu. Tunao pia mapadri waliopeleka Ekaristi Takatifu kanisani, Padre John Kanisio ambaye ni makamu gombera, na Father Men anakuja hapo vizuri. Huyo mrefu sana kwa kwenda chini ndio makamu gombera. Father John Kanisio na Father Mendrad Semda ambaye pia ni mlezi na mwalimu katika seminari yetu na mkuu wa idara ya taaluma. Tunaye Father Eduardo, huyu hajui Kiswahili sana lakini mgeni, lakini po parokiani Oysterbay, ameongozana na Baba Paroko Father Makubi. Na mwisho kabisa, kwa heshima kubwa kabisa, nipende sasa kumtambulisha kwenu Baba Alista Makubi, mkurugenzi wa uchungaji Jimbo Kuu la Dar es Salaam, lakini pia paroko wa parokia ya Mtakatifu Petro kule Oysterbay, ambaye anamwakilisha Baba Askofu Mkuu katika shughuli hii ambayo tulipaswa kuwa naye kama tulivyokuwa imepangwa tangu mwanzo, lakini basi amemtuma baba amwakilishe katika maadhimisho haya. Baba, tunakushukuru kwa kuja na kumwakilisha baba, naamini utatupelekea salamu zetu baadaye, mwambie kwamba mambo yameenda vizuri kabisa. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumpigie makofi baba yetu na mgeni wetu anayemwakilisha Baba Askofu Mkuu. Nadhani mimi mnanifahamu, sina haja ya kujitambulisha. Mungu awabariki sana. Nichukue nafasi hii sasa nimkaribishe Baba Makubi kama atakuwa na neno au kama hana basi atupe baraka na mengine yaendelee.